Nataka kuondoka kwenda zangu Kigoma eh. Nikasema hapana, siwezi kuondoka daa hivi hivi bwana. Nikasema nije kwa mwanangu bwana, niangalie mipango ya mjini vipi, kama kuna mishemishe zozote. Wote watu wote yani kama maisha hapa ushapata, unajua nini? Rafiki wangu huyo yule Mchaga yule, juzi nilikutana naye akaniambiaje, mwanangu, kuna ishu amepata uona eh. Icho yeye alikuwa anatafuta mtu anaoimba imba, alitaka akamtafuta msanii gani sijui anamwita. Hata mimi kaniambia mimi nakutafutia mtu mzuri atakujua kuimba, wewe hata kama hujui yani unaandika mistari yako ni mradi watu wakaweza kushangilia wewe maisha hapo tunapiga hela. Unajua mjini hapa wenyewe sina miche na ukauka tu tuone hivi bila ukauka fresh, maisha yanaelekea ndio hivyo hivyo. Hapo sasa itakuwa fresh, yani safi safi sana, safi mwanangu, yani hapo itakuwa vizuri eh. Yani kama unanipa hilo dili bana, mimi naweza kuimba wewe, hata kama siwezi watashangilia tu watu, yani jinsi nitakavyofanya eh. Yani watu watafurahi tu, mimi nakwambia mwanangu, yani sikuangushi kutokana na jinsi ilivyo, takutungia mistari wewe mpaka watu watasema huyu nani katoka wapi tena? Au nataka nikupe freestyle sasa hivi? Naweza ngakupa freestyle watu wakaanza kumwagika, si unajua tena eh? Sawa sawa sawa, nakuamini sana. Ndio mimi nilikuwa sina tamani kumbe tuende tukafanya hiyo nini, lakini ulipokuja hivi akapata watu hapo wapupula pia changamoto zako za maisha, basi nami kapata watu hapo hapo, kasema basi sawa, wewe mziki ngoja kaonane nayo jamaa huyu, alafu tupate tupige hela tupige biko wewe hapo biko mwanangu, utakuwa jayo utakuwa na hela wewe wewe acha ko. Yaani umasikini bye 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 bye, takuwa na hela umasikini bye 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 bye. Yaani mimi wewe nakuelewa sana. Basi basi, tusipoteze muda, wewe nenda sema, mimi wacha niende zangu, alafu baadaye mimi nitakuja zangu. Umenielewa vizuri eh? Ngoja nikatunge mistari ya kupa mtu ili hata washabiki bado wakiingia, kabla hajaingia tu wakiniona wenyewe waanze kublow, washangae nikiwapa mistari tu wenyewe wanaona du, huyu msanii gani tena, msanii gani tena? Basi sawa, basi tutajulishana.
Kukutana na mtu kama wewe, mimi na wewe hatujawahi kufahamiana, maana ameniambia sana kuhusu mambo yako kwamba wewe ni dalali wa wasanii. Sasa nikamwambia hapana, siwezi kuamini mpaka tukutane. Sasa si unajua hizi ni pesa bwana. Kwa hiyo tumekutana, nimekuona. Hem, niambie experience yako ikoje? Ushachukua wasanii wangapi na ulishawahi kufanya kazi sehemu gani na sehemu gani? Maana hatuwezi kuwekeza kitu au tukahitaji watu wakati mtu mwenyewe pengine hujui au labda una connection yoyote.
Sasa wala hujakosea. Mimi naitwa Mangi Kibosho. Mimi naishi hapo Kinondoni nyuma hapo. Lakini mimi ni mkazi wa Moshi. Umeona bwana eh? Mimi nishafanya kazi na wasanii kibao. Nishafanya kazi na wasanii kibao. Yaani wasanii kibao wala kina Yankila wala kina Yankila wale. Hata wasanii wa nani nani wa kina Kiuchila wale. Kipindi kile hata Juma Nature mimi ndo nilimfanyia ile promo. Kwa hiyo wala usijali. Yaani wewe ni wewe tu kuniambia kama unahitaji msanii gani, kama unataka msanii umenenda kaniambia kama unataka msanii wa Singeli. Kwa hiyo wasanii wako wengi sana unajua Singeli wewe. Yaani ndio kuletea wasanii mweko mwange unajua. Sasa wewe mwenyewe, mimi hamna shida, mimi nishafanya kazi mikoa mingi. Yaani nusu nusu tu nifanye kazi na yule nani wanamuita Chibu sijui. Sema mambo mengi aliingiliana na nini, alinipigia simu Chibu nikamwambia bwana mimi niko busy kidogo. Lakini mimi ni mtu maarufu, mtu maarufu kweli kweli yani. Ukiweka kwangu pesa wala hujapoteza.
Basi vizuri sana, maana nyinyi Wachaga kwenye biashara nawaelewa sana. Basi wewe unaonekana ni mzoefu na sina maswali mengi ya kukuuliza isipokuwa tunahitaji tufanye kazi, tunahitaji tufanye kazi, wewe upate na mimi nipate. Basi Haina shida, haina haja ya kujielezea sana. Kikubwa show itaanza kesho kutwa. Kwa hiyo andaa huyo msanii, alafu niambie anahitaji shingapi, kama tumpe advance kwanza, alafu na wewe hela yako tujue ni shingapi.
Yaani msanii anapiga gita ding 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 ding. Yaani hatari wewe. Yaani ana uwezo wa kuimba alafu akapiga gita. Yaani watu wataumia, watu watafurahia kichizi. Hapo hata wewe mwenyewe utasema yes, huyu jamaa kaletea kichwa. Sasa wewe cha kufanya wewe niache kwanza. Mimi ngoja nikaongee naye. Alafu kuhusu mimi wewe sikiliza. Wewe mimi utanipa kama milioni 2. Mimi wewe nahitaji kama milioni 5. Lakini advance mimi utanipa milioni 2 kavu kavu. Lakini wewe jamaa ngoja ngaongee nawe msanii, alafu mimi nitakupa jibu. Kikubwa ni gei namba. Mimi nitakupigia simu alafu tutaongea. Sasa bwana, hakuna kitu ambacho kinaharibika. Mbele ya kibosho hapa. Ah, wewe mwenyewe unafurahi.